E bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram umekutana na sura hii, au sio? Mmoja kati ya washikaji ambao pia wametrendi sana kwenye Instagram. Nikasema bwana, haiwezekani ile jambo litupite hivi hivi. Huyu ni mjamaa ambaye pia kwa asilimia kubwa watu wanamfananisha na Diamondplatnumz. Nikasema sio mbaya bana, Carrymastory TV iweze kupiga naye story tufahamu behind ilikuwa kuaje jamaa kaanza kufananishwa na Diamond. Sasa tunaye mshikaji. Brother, nakwaje?
Ah, shwari bwana.
Uko poa eh?
Niko poa.
Pacha wake Platnumz mwenyewe kabisa.
Pacha Mondi yani.
Nani alikwambia unafanana na Diamond mara ya kwanza kabisa?
Miaka 5 iliyopita nyuma. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa kila sehemu nitatembea watu wakiniona, ah, huyu kama Mondi vile, huyu kama Mondi. Sasa mimi nachukulia kawaida, hawa watu wananifananisha vipi na Mondi? Mondi msanii mkubwa kweli. Sasa wananifananishaje na Mondi? Ikiwa nikienda sehemu, kama Mondi, kama Mondi hivyo. Hapo nilikuwa Kigoma nyumbani. Hivyo toka hapo nikasafiri, kaenda mikoani huko Shinyanga, watu wakiniona hivyo, kama Mondi, kama Mondi. Yaani ikawa hivyo yani. Kila sehemu kama Mondi yani hivyo.
Unajua Diamond pia ni mzao wa Kigoma eh?
Najua.
Haukuwahi kupiga story labda na familia yako wakahisi kwamba labda wewe una undugu na Diamond kwa sababu unafanana sana na Diamond?
Familia yangu zipo changamoto. Changamoto yenyewe nimezipata nyingi sana, kuhusu hilo swala. Maana sehemu nyingi watu wakiniongelea, mbona kafanana na Diamond, kafanana na Diamond, yani hivyo. Mpaka mamangu mzazi ashaulizwa yani kipindi cha nyuma, wakati bado niko mdogo. Kia kiulizwa bana, mbona mwanao kafanana na Diamond? Au vipi, kuna issue gani hapa? Mbona hatuelewi? Mama kaambia mimi ni mwanangu, nimemzaa mimi, mimi ndo namjua babake, huyu hapa na mama yake ndo mimi. Vile vitu vingine ambavyo mnataka kuniuliza vile havinihusu, huyu ni mwanangu. Hivyo yani.
Kwa asilimia kubwa wewe unahisi unafanana na nani kwa upande wa wazazi, baba au mama?
Nafanana na wote wawili, upande wa baba, upande wa mama, wote nafanana nao.
Uliwahi kupata nafasi ya kuonana na Diamond au ulishawahi kupata nafasi ya kukutana na Diamond face to face?
Kuna siku moja wakati Zuchu alipewa fomu hapo Mlimani City, siku ile mimi nilikuwepo hapo, nilikuwa nimetua pale, alikuja mwandishi wa habari, jina nimemsahau, akaja pale, oya, mbona unamfanana na Mondi? Wakati kwanza nilipofika pale watu wakaanza kuniita, oya Mondi vipi? Si Mondi huyu? Vipi mbona Mondi yuko ndani tena katoka nje?
Yuko peke yake.
Mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Hawa watu wanafanyisha vipi na Mondi? Hapana bana, duniani wawili wawili au ndugu yake. Wakaanza watu kunisogelea pale waniulize maswali, afu mimi sipendi watu waniulize maswali au wanifuatilie kuniuliza kuhusu kufanana na Mondi, sababu Mondi ana maisha yake, Mungu amsaidia, mtu ana hela, anajulikana, ana pesa. Mimi nabangaiza tu maisha hivyo. Lakini sasa nikaamua kusepa. Jamaa kanifuata yule mwandishi habari, wewe unaendaje mwanangu, nisaidie namba ya simu. Nikasema namba ya simu ya nini? Uchukue namba yangu, wewe nisaidie tu, wewe nisaidie. Hivyo siku nitakutafuta. Nikaona basi siwe issue, namba kitu gani? Nikampa namba. Hapo chukua namba yangu, ndio mara anisumbua, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Kila siku ananisumbua. Kwa ndio akaja sehemu akanikuta, tukaonana, tukaongea, ndio hivyo yani.
Anyway, umetrendi sana kwenye Instagram na watu wamekuwa kufuatilia kwa muda mrefu sana na jinsi ambavyo umezungumza na umeonekana na muonekano wako. Kuna watu wowote ambao wamejaribu kukushawishi ama kukushauri ukutane na umtafute Diamond muweze kupiga naye story na nini, mkutane mzungumze mawili matatu?
Kuna watu wengi sana wananiambia hivyo, futana na watu ambao wakiniona wananifananisha na Diamond, wengi wananiambia hivyo. Bana, sasa unakaaje hapo, unaishije hivi, maisha gani haya unayo, wakati kaka yako sasa hivi anajulikana, ana hela, ana pesa, kila sehemu wanamfahamu Diamond. Anaenda ukamuone blaza yako, ongee naye kuhusu maisha hivyo, anza kusaidia hata kupitia yeye na wewe unatoka kimaisha. Kasema sasa hapa inakuwaje?
Katulia nikafikiria. So mtu mmoja ananiambia hivyo, wapo wengi sana wananiambia. Ila anasema haya ni mipango ya Mungu. Anaanza kusema eti nifanye kitu leo au kesho, kama Mungu hajapenda kitufanyika. Siku Mungu akipanga kukutana, tutakutana. Na mimi mwenyewe napenda sana nikutane naye, maana ni mtu ambaye tunafanana naye, afu ni mtu mzuri, Mondi mpole, Mondi ana subira, Mondi ana mambo na mtu. Mondi ni mtu mzuri sana.
Kwa mfano labda unapata zari la kwanza kabisa Diamond kwa mfano, mara pap huyu hapa. Kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kumwambia?
Diamond ni blaza. Blaza kwa miaka ni mkubwa. Mkubwa, namheshimu, nampenda Mondi. Nitamwambia blaza, mi ni mdogo wako, sababu mimi toka utotoni mpaka nimefika kimo hichi, watu kila wakiniona Mondi, Mondi kama Mondi, sijui anafanana nini. Sasa hivi na nikaamua tu nijiweke kama wewe, mpaka sasa hivi jina langu mimi watu wakiniona Mondi, nikawa naitwa sasa hivi Pacha Mondi. Kwa sio mbaya blaza, kuniunga mkono kupitia wewe na mimi nifanyikiwe kimaisha.
Moja bana, wakati tunakuja kufanya interview na wewe, akaniambia bana, huyu jamaa amekuwa anapata changamoto nyingi sana kwenye kazi zake, yani mtaani, na niliwahi kuta wanatamani waimbie na nini zile.
Hiyo ni kweli, sio uongo na sio mara moja. Sehemu nyingi waga mimi napita, tona watoto wananifuata, watoto wengi wa shuleni wananifuata. Wanakuwa nani Mondi huyu hapa, Mondi Mondi. Kuna siku moja mwanangu watoto wametoka shule, ilikuwa saa mida saa 8, wakaja wakanifuata. Wa Mondi. Mondi Mondi.
Walikuwa wengi au?
Walikuja kwanza, walikuwa watoto watatu. Walivyokuja watatu wakaniona wakastuka. Kama Mondi vile. Wakaenda kuitana shule mwanangu, shule nzima. Wakaja Mondi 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 tuimbie. Niwaimbie vipi? Tunataka tuimbie. Sasa nikapiga mahesabu nitafanyaje? Alafu walikuwa wengi kweli. Alafu unajua barabarani watu magari napita. Sasa hapa nitakuja kupata kesi hata mtoto anagongwa au vipi? Acha niwaimbie. Ndio nikawaimbia nyimbo mbili tatu, akafurahi. Walivyofurahi ndio hivyo, yani ilikuwa hivyo.
Nyimbo gani mbili tatu ambazo pia kwako ni unazielewa sana kwamba maana hapa kweli Pacha aliuaga sana, nikisikiliza nakuwa na enjoy sana?
Mondi ana nyimbo nyingi ambazo waga nazikubali sana, maana ni Mondi ambaye ni mtu ambaye tuko totoni nafananishwa naye na ni mtu ambaye nampenda. Sababu Mondi ni mtu mzuri. Angekuwa mwizi, mwanangu, angekuwa eti unanifananisha na Mondi bana, singekubali kabisa, yani tungekorofishana.
Ungemkataa.
Lakini Mondi mtu mzuri, ndio hivyo yani.
Sawa. Nataka kusikia nyimbo moja ya Diamond ambayo unaielewa hata ukiwa ghetto sometime wewe unaisikiza mara kwa mara. Nataka nisikie ni nyimbo gani ambayo unajua watu wanakufananisha tu na Diamond. Je, kwenye swala la kipaji si upo huko au ni huko upande huu haupo?
Swala la kipaji kusema kweli kimziki, sifichi kimziki mimi mziki sijui, maana sijui kuimba. Ila kipata mtu ambaye kama vile Mondi anajulikana, Mondi ana hela, mfano dogo bana tufanye mziki, nasikia sasa hivi watu wanakufananisha na mimi, tufanye mziki. Nitafanya, nitajitahidi, nitajua, sababu hakuna mtu duniani alizaliwa anajua kila kitu. Hapana. Kuna kazi ambayo huwezi kuijua, lakini ukielekezwa utaijua hivyo yani.
Una tattoo ngapi za Diamond kwenye mwili wako?
Za Diamond zipo mbili.
Mbili. Umechora mkononi na nimeona tattoo yake mkononi hapa, umeandika Mondi. Na sehemu gani nyingine?
Hii hapa nimeandika Mondi na hii hapa nimechora kama ya Mondi yani hivyo, sababu ni mtu ambaye namkubali, ndio maana mpaka nimechora tattoo yake.
Ni tattoo real kabisa au ni tattoo zile za kawaida?
Hizi za kawaida tu zinafutika, so really kabisa, sababu unajua kuna vitu vingine mwanangu unaweza kuvifanya baadaye unajutia. Bado tuko vijana, tunaweza kufanya kila kitu, inawezekana tunafanya bana, fanya hivi nini. Hata kuna watu wengi washanishauri mimi, oh nitoboe masikio, nikasema hapana, siwezi kutoboa masikio. Maana utatoboa masikio sawa, inawezekana, lakini mimi siwezi, sababu kuna mida inaweza kufikia unakuwa mtu mzima, una watoto, familia, kila mtu anakuangalia. Sasa una vitu vingine unafikiria, kwa nini nifanyaga hichi hapa? Na ushafanya ndio hivyo. Sasa ni vibaya.
Ndio maana mimi mwenyewe siwezi kufanya tattoo. Nilichora zipo mbili, nichora tu sababu Mondi namkubali, nikachora kama Mondi hivyo.
Sawa. Ukipata nafasi ya kumshauri pacha wako Diamondplatnumz, by the way tunafahamu ameshakuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, wakina Wema Sepetu, wakina Tanasha, wakina Zari the Boss Lady, wakina Hamisa Mobetto. Ukipata nafasi ya kumshauri Diamondplatnumz amuoe nani kati ya hao ambao pia alishakuwa naye kwenye mahusiano, nani ambaye unaweza kumshauri?
Diamondplatnumz ashakuwa na wanawake wengi kimahusiano, wengi sana tu, na wengine siwajui, maana ni msanii mkubwa. Kuna wanawake wengine wanampenda wenyewe na wengine ambao wanawapenda yeye hivyo. Yani changamoto za dunia kuhusu mapenzi zipo, lakini Mondi mwanamke ambaye waga nampenda mpaka leo mimi, ampende au amuoe au aishi naye, ni mwanamke tu mmoja ambaye amezaa naye watoto wawili, ni Zari the Boss Lady.
Ndio anamfaa.
Zari ndo anamfaa.
Umemchagua hapa bwana, huyu ndo anafaa bana. Mwambie, sio kesi ukimwambia.
Asabu sio mbaya ukiangalia katika wanawake wote ambao aishaishi nao Diamond, Zari the Boss Lady wakati alikuwa na Diamond kuna mafanikio fulani ambayo liongezeka zaidi, mpaka watu tuliona tukashangaa vitu vingi sana Mondi alivifanya wakati alikuwa na Zari, na watu walizidi kumkubali zaidi hivyo yani.
Siku ambayo umesikia labda Zari wameachana na Diamond ulichukuliaje?
Nijisikia vibaya sababu mimi mwenyewe Mondi namkubali, afu mwanamke ambaye nampenda yeye amuoe au aishi naye hivyo, amezaa naye watoto wawili wakaachana, jisikia vibaya, ila nikasema basi ndo maamuzi, na huwezi jua kitu gani amekorofishana, kuna moja mbili tatu labda hawakuelewana kitu fulani ndo akaamua kuachana, ila na imani ipo siku watarudiana, sababu Mondi kweli hivyo, lakini bado anamfikiria ndani ya moyo wake Zari.
Sawa. Kitu gani kinakufanya uwepo mjini sasa? Kwa sababu watu wameshakujua, wamekuona kwenye mitandao ya kijamii. Kitu gani kinakufanya usurvive mjini? Tunafahamu pia wewe sio msanii na umefananishwa tu na Diamond kwa asilimia kubwa. Kitu gani kinakufanya usurvive mjini?
Mimi kitu kinanifanya niwe mjini mpaka hivi sasa hivi watu wakiniona wananifananisha na Mondi hivyo namshukuru Mungu, sina maisha eti na maisha sana au na hela sana, hapana. Mimi nafanya kazi tu, nafanya beautician, kazi ya kuremba wanawake, kutengeneza wanawake, yani mwanamke anapendeza, kufanya makeup, yani vitu kuhusu mwanamke apendeze kila kitu. Anamfanyia mwanamke anafurahi.
Una ofisi yako sio?
Na ofisi yangu kweli.
Sehemu gani?
Niko Mapambano. Ukienda Mapambano hapo opposite na Shell ya GBP, kuna ofisi yangu pale, ndio iko pale.
Sawa. Sound good by the way. Maana tumepiga story na moja kati ya watu ambao pia anafananishwa na Diamond kwa asilimia kubwa, lakini pia jina lako halisi unajua watu hawajalijua eh?
Jina langu halisi ambalo lilopangwa na wazazi mimi ni Ismail Sabiti Bushiri.
Ismail.
Ismail.
Okay. Na kwenye social media wanakupataje? Unajua zimefunguliwa account nyingi sana. Unajua nimekutana nikasema nime DM account nyingi sana kwenye Instagram pale. Account yako ya Instagram kabisa official ni ipi?
Kuna akaunti nyingi mwenyewe nimeziona feki, zipo nyingi sana. Akaunti yangu mimi kabisa ni official underscore Pachamondi.
Official
underscore Pachamondi, yani ukiandika ndo unanipata, na hiyo ndo akaunti yangu original. Hizi zingine zote feki. Yani hivyo yani.
Bana, unaweza ukamfollow jamaa yetu kwenye Instagram page yake pale, anaitwa official_Pachamondi, au sio? Bana, huyu ni mshikaji ambaye pia amefananishwa na Diamond kwa asilimia kubwa, au sio? Bana, unaweza kutupia comment yako kwenye YouTube channel yetu hapo chini, utuambie ni kweli mshikaji kafanana na Diamond au mauzauza. Asante sana kwa mshikaji wetu ambaye pia umesubscribe kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Roger Mastory. Unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu vile vile, andika Roger Mastory, lakini pia behind the camera anaitwa Brotherhood_255. Mfollow cameraman wangu, ametufanya mimi na Mondi hapa bana leo tungaze kama hivi. Tunamcheki Mondi mwenyewe. Noma sana. Pamoja sana. Next time tutapiga story na star mwingine ambaye tutakusogezea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.